Karibu sana mtazamaji wa EATV, msikilizaji wa EastAfricaRadio. Hizi ni ngenga za wananchi. Wananchi wanapata nafasi ya kutoa ngenga zao. Mimi leo niko katika eneo la Mabibo Mwisho hapa mkoani Dar es Salaam, na hao unaoona hapa ni wananchi wa Mabibo Mwisho. Kikubwa nakwenda kuangazia, je, vijana wanachangamkia fursa? Na kumbuka tuko katika kipindi cha mwaka mpya kabisa, mwaka ambao watu huwa wanaambiwa waangazie fursa. Cha kwanza nashukuru sana kukaribishwa na mwenyekiti wa sehemu hii, ndugu Michael. Ni Michael nani bwana?
Mimi naitwa Michael Joakim Nikolausi.
Mambo yanaendaje hapa Mabibo Mwisho, Michael?
Mambo yanakwenda vizuri, maana vijana wanapambana kutafuta fursa, japo zinakuwa ngumu kupatikana.
Michael bwana, mimi nilichoshangaa kijiwe chako watu wanapiga kahawa mpaka mchana. Una kahawa
Kweli kahawa zinachangamsha vijana, tunavyojua tena ajira zenyewe zimekuwa ngumu, kwa hiyo vijana wanafight fight wanakosa ile hela ya kula mchana, lakini kahawa kidogo inawasaidia saidia hapa kusukuma sukuma nani.
Aha. Bwana Michael, heri ya mwaka mpya bwana. Tuanze kuzungumza vipi ukiangazia vijana wako hapa wanazichangamkia fursa au ni wavivu wavivu au wanachangamkia fursa basi zinawakimbia?
Vijana kwa kifupi wanazichangamkia sana fursa, sema fursa zenyewe ndo zinawakimbia, lakini fursa hata leo ukiwaletea vijana wanazihitaji sana fursa ili ziwakwamue katika maisha waliokuwa nayo.
Okay.
Ndio.
Wewe unawezaje ukathibitisha hilo labda kwa kuangazia nini hapa kwa mfano kwa vijana wako hapa kijiweni?
Vijana wangu hapo wamebezi sana na udereva wa pikipiki. Kwa hiyo ina maana utakapowaletea fursa za pikipiki, naona watazichangamkia sana sana sana, kwa sababu ndo wanapambana fursa za pikipiki na bajaji ndio kitu wanachokipambania sana na wana utaalamu nazo.
Kwa nini unasema fursa ni zinawakimbia wao wanapambana?
Yaani kwa kifupi wanazifuatilia sana, lakini zile zinakuwa haziji kama zinavyohitajika.
Wao wanasema hawapati kile wanachokitaka.
Lakini wanazifuatilia sana, wanapigana sana kutafuta fursa za kila aina, lakini mambo ndo yanakuwa yanakwenda, ndo tuseme sijui anasema vice versa au vipi, lakini fursa wanazitafuta sana.
Mambo yanakuwa hayaendi. Kwa hiyo kwa kifupi vijana wanachangamkia fursa vya kutosha kama ambavyo viongozi wetu huwa wanawaambia vijana fanyeni kazi kwa bidii.
Ndio. Vijana wanajitahidi, wanafanya kazi, wanafika hapa saa 12 asubuhi, wanaondoka saa 3 usiku hapa. Kwa hiyo wanapambana kwa kifupi, wanapambana sana.
Wanapambana. Ila mambo ndio yanaonekana hayaendi.
Mambo hayaendi kwa sababu fursa, unajua fursa ndio kitu kile kitu kikubwa.
Aha.
Unajua mtu unakichangamkia kitu ambacho unajua hiki nikimaliza kinakuwa cha kwangu.
Sawa sawa. Asante sana Michael kwa kutufungulia. Karibu sana ndugu mwananchi hapo. Kwanza tuanze na mwananchi hapo. Karibu sana, majina yako na utudadavulie hili swala limekaa vipi katika vijana kuchangamkia fursa.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana kaka Sam. Mimi naitwa Mr. Norbert Jason Ndoto, ni mkazi wa Mabibo. Kwa hiyo ni kushukuru tena kwa kuja kututembelea hapa Mabibo na kuzungumza na sisi vijana kuhusu vijana na fursa, kama mada yetu inavyosema kwamba tunapoelekea mwisho wa mwaka sasa. Je,
Kwa sasa tuko mwaka mpya. Tuko mwaka mpya, kipindi kinaruka.
mwaka mpya mwaka mpya tunapoelekea mwaka mpya ambao tuko mwaka huu mpya, vijana wanazikimbilia fursa au fursa ndo zinakwepa vijana? Kusema ukweli, kwa kweli vijana wa Kitanzania ni wapambanaji, wanazitafuta fursa, wanazisaka fursa, lakini mambo ya fursa haya huwezi kupambana peke yako. Lazima uwe na support, lazima uwe na support ya serikali, lakini uwe na support ya familia, uwe na support pia ya wadau mbalimbali. Lakini kuna fursa za aina mbili ambazo vijana wanakumbana nazo, ambavyo mimi kwa haya si ni maoni yetu binafsi, si ndio? Kwa maoni yangu binafsi nafikiri kuna fursa kubwa mbili za vijana ambazo wanazisaka kwa hali na mali. Kuna fursa ya uongozi na fursa za ajira. Kwa hiyo katika fursa za uongozi bado kuna changamoto. Zimekuwa zikipigwa kelele nyingi sana na vijana kwamba vijana wapewi fursa, wapewi fursa, lakini tunashukuru kwa miaka hivi karibuni vijana wameanza kupata fursa, vijana wameanza kupata fursa, wameanza kuaminiwa, wanateuliwa katika teuzi mbalimbali, wanaaminiwa na wananchi, wanachaguliwa katika nafasi mbalimbali za uwakilishi. Tunaona vijana wako bungeni, tunaona vijana wanatumika kwenye ngazi za wilaya na kadhalika, kwenye uongozi. Kwa hivi karibuni tunashukuru kwenye masuala ya uongozi, fursa vijana zimewafikia, lakini kwenye ajira bado ni changamoto. Kwenye fursa za ajira vijana wanapambana kujiajiri, lakini kuna vitu vinakwamisha. Vitu ambavyo vinakwamisha, moja ni mtaji. Mtaji unakwamisha sana vijana kwenye kuongeza kipato chao, lakini kuna mazingira ya kikanuni na sheria na kadhalika. Vijana wengi Wamejiajiri kwenye sekta ambayo sio rasmi. Kwa mujibu wa takwimu wamekuwa tunakuwa tunasoma kwamba kwa takriban asilimia 81 mpaka 85 workforce ya taifa, maanake wafanyakazi ambao wanazalisha kwenye taifa, hawa wanazungumzia watu takriban milioni 25. Hawa wanategemea ajira ambayo sio rasmi. Lakini kwenye hiyo watu milioni 25, asilimia 81 mpaka 85 ni vijana. Unaona? Ni vijana. Sasa hao ambao wamejiajiri kwenye sekta ambayo sio rasmi bado wanakumbana na vikwazo mbalimbali. Ndio hao ambao wanamaliza vyuo vikuu, vijana wanamaliza vyuo vikuu, anakaa mwaka miaka miwili hana ajira, anajichanga, wazazi wanauza hivi, wanampatia mtaji, asirudi kijijini akakaa, akifungua kibanda chake kando ya barabara tunasikia kimebomolewa, si ndio? Lakini kuna vikwazo mbalimbali. Nilikuwa napita Kariakoo siku moja, wale mamachinga ambao wanaekaga bidhaa zao pale chini, kuna muda ukiwa unaweza ukawa unapita ukaona wanakimbilia kutoa bidhaa zao kuzificha, kumbe kuna gari inakuja, sio wanatoa watu wa jiji. Kwa hiyo hivyo vitu vinakwamisha.
Asante sana, tunaomba tarejea kwako baadaye baadaye.
Kwa hiyo asante sana.
Asante sana.
Kwa hayo mimi nafikiri kama nilivyosema, kwa mtazamo wangu, fursa ya ajira na fursa ya uongozi kwa vijana bado ni changamoto.
Asante sana.
Asante.
Karibu sana kijana.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Mr. Hassan Rashid Mbona. Tukija kwenye mada kuu, ajira ukimbia vijana au vijana wanakimbia ajira, mimi naweza nikasema hii nyanja iko 50 kwa 50. Kwa mfano, tukija upande wa wanafunzi wa vyuo, nadhani wakiangalia takwimu ya nchi yetu kama Tanzania, ukiangalia viwanda haviko vingi au sehemu zile sekta za serikali haziko vingi. Si kwamba imradi mwanafunzi kamaliza chuo hapo hapo apate ajira, hiyo kitu kinakuwa kigumu. Cha kufanya nikija kwa upande wa wanafunzi ni kujitathmini kwamba sasa hivi ukiangalia utandawazi umekuwa wa hali ya juu, kwamba kuna mambo ya fursa katika utandawazi, kwa sababu huo utandawazi nikimaanisha teknolojia ya kisasa hii, utapoiendea vizuri itakuweka sehemu nzuri, ukiendea vibaya itakuweka katika hali ngumu. Kwa hiyo nikija kwa upande wa wanafunzi wanasema ajira ngumu, ajira ngumu, wao wenyewe wajitathmini, je, nchi yetu ina viwanda vingapi au nchi yetu ina ajira ngapi? Upande wa wanafunzi, mimi nadhani unapojiajiri katika nyanja yoyote, mfano hakuna mtu asiyekuwa na mkoa wake. Ukiangalia mikoani huko kuna mashamba, ukiangalia mkoani huko kuna mazao, ukiangalia huko mkoani kuna wafugaji, kuna nyanja mbalimbali. Ukikaa ukitathmini, unajua kitu gani uanzie kukimu maisha yako, afena hapo baadaye hiyo ajira unayotaka ya kulipwa milioni 5, 10 itakuja tu. Unajua hata unapozaliwa huwezi ukakua moja kwa moja, lazima utanyoshwa uji, utakuja utalishwa ugali kadha wa kadha.
Kwa hiyo Hassan, wewe unasema kwamba vijana fursa wanazikimbilia ila zenyewe ndo zinawakwepa.
Wenyewe ndio fursa zinawakwepa.
Wewe umewahi tupe mfano, umewahi kutafuta fursa gani ukakosa ikakwepa?
Mimi naweza nikasema nimetafuta fursa nyingi. Kwa mfano mimi kabisa nimebobea kwenye masuala ya sales marketing. Kwa hiyo nikija katika sales marketing nikisema hivyo, nadhani nyanja mbalimbali zina upande wa hivyo. Kuna upande wa wauzaji wa magari hawa, upande wa wauzaji wa furniture, upande wa wauzaji nguo pia. Hii sales marketing pia ukipeleka, Nimesomea kabisa.
Umesomea kabisa hiyo?
Mimi nadhani hiyo inaleta changamoto kwa sababu unaweza ukawa na kitu ulichosomea afena ukakwepesha. Kwa nini hujapata kazi? Kutokana na nini? Kutokana na aidha ile nafasi watu walisha cover, au aidha inategemea na pia na mtu wenyewe kwa hiyo kazi ana roho gani, si unajua? Na pia si unajua kwenye kazi hizi kuna mambo ya undugu haya. Kuna mambo ya undugu, akishangalia mtu fulani au kuna unaweza kukuta kuna kazi nyingine vyeti sawa ndio vinasababisha usipate ajira kulingana na
Kwa hiyo sasa una sales marketing lakini hujapata kazi.
Sijapata kazi.
Hata fursa ya kujiajiri umekosa.
Sasa hivi nimejiajiri. Nimejiajiri biashara ndogo ndogo.
Sasa ndio umepata fursa hiyo sasa.
Hiyo ni fursa binafsi sasa.
Wewe unataka kuajiriwa? Nipe kijana wangu hapo, asante sana. Karibu sana kamanda wangu. Huyu anatupa kahawa tamu kabisa.
Asante sana.
Majina yako ni nani bwana?
Mimi jina naitwa Yohana Jonas Masaka. Jina maarufu naitwa Kaseja.
Yohana Jonas. Kaseja, jina maarufu.
Mabibo hapo.
Karibu sana.
Kaseja mzakawa muda mrefu sana. Na miaka 16 Mabibo hii. Mwenyeji hapa.
Aha. Unasemaje kuhusu vijana kuchangamkia fursa? Mnachangamkia kama unavyotuuzia kahawa hapa?
Fursa Lakini fursa kupatikana kwake ngumu wakati mwingine, umeona? Sasa kwa mfano sisi ambao wengine wao hatujasoma ndio inakuwa shida hivyo kupata, umeona? Kwa hiyo ndio hivyo kama unavyoona tunashughulika hapa na kazi ndogo ndogo hizi. Mbaya kuiba, tunashughulika na kazi yote, ukipatikana bado na nguvu kijana anafanya kazi, ndio kama hivyo tunapata 200 300, maisha yanaenda.
Tumeishia hapo kwa leo katika hizi ngenga za wananchi kutoka hapa Mabibo Mwisho, hapa Mabibo sokoni mkoani Dar es Salaam, tukiangazia je, vijana wanachangamkia fursa ama usikute hawachangamkii, ama wanachangamkia alafu fursa zinawakimbia hao vijana. Mimi ni Samson Charles. Tukutane tena wakati mwingine, tutaendelea kutoka ambapo tumeishia leo. Usikose. Kumbuka kama una kijiwe chako ungependa nije, niandikie kupitia mitandao yangu ya kijamii Facebook pamoja na Instagram, nitafute kwa jina la Samson Charles, niwekee namba yako ya simu, niambie bwana, kijiwe changu kina watu ambao wanaweza wakajadili tafakuri tunduizi. Nitakuja hapo kijiweni. Mpaka wakati mwingine. Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.